Na wasalimu katika jina la Yesu, nikiamini ya kwamba kila mmoja yuko kulingana na vile Mungu amekusudia awe. Nataka kuleta ujumbe ambao unasema Injili sio maoni ama mawazo ya kibinadamu. Hiyo ndio kitu ambacho unafaa kuelewa. Watu wamekuja wakachanganya Injili na maoni na mawazo ya wanadamu, na wakapenda sana maoni na mawazo ya wanadamu kuliko Injili. Na hii imekuwa ni changamoto hata ndani ya kanisa na katika Injili pia kijumla, kwa sababu utapata ya kwamba kuna watu ambao wanaposikia Injili wataikataa kwa maoni yao, wengine wataikataa kwa sababu ya mawazo yao ya kibinadamu, kwa sababu sio vile walikuwa wanatarajia. Sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa hao watu kukubali ya kwamba hili neno la Mungu. Inakuwa ni shida kubwa sana ambayo tumeipata katika hii dunia. Nataka nikwambia kwamba Injili haikuji kukufurahisha wewe, itakufurahisha tu kama wewe mwenyewe umekubaliana na Injili. Kama utataka uhubiriwe Injili ambayo itakufurahisha, useme huyo mhubiri ni mzuri, basi itakuwa ngumu kwako kama hiyo Injili haiambatani na vile Mungu anataka. Kwa sababu watu wengi siku ya leo wamechanganya Injili na mawazo yao. Wanapowahubiria wanachukua maoni yao na mawazo yao kuweka kwa Injili na tena kukuwa waalimu. So hili ni jambo ambalo limechanganya watu. Kama wewe ni mhubiri, hata huenda unaweza fika mahali uone ya kwamba kile ambacho nahubiria watu sio ujumbe wa Mungu, na uruhusu maoni na mawazo ya wanadamu ikutawale na mwisho yake ukapate kuangamia. Mimi nakwambia tu kweli. So lazima tufike mahali na tuelewe ya kwamba Injili ni neno la Mungu, na hilo neno ndiyo mwisho. Ile neno likisema ya kwamba wizi ni mbaya, basi imeishia hapo. Kama utataka uambiwe ya kwamba ni mzuri, basi hiyo ni yako na hatuwezi badilisha. Ile neno hata likishuka mahali kuna majambazi, kuna wezi, kuna magaidi, waambiwe ya kwamba wizi ni mbaya, ujambazi ni mbaya, ugaidi ni mbaya, wainuke, wainame, waamuke na kila aina yote ya vitisho na maoni yao. Wewe mwenye ulikuwa unahubiri haufai ufike mahali uone ya kwamba ule ujumbe ulikuwa unahubiri haukuwa umetumwa na Mungu. Wachana hao watu. Wache wakubali wakatae, wache wainuke, waamuke na kila aina yote ya vitu kuonesha ya kwamba ile injili ambayo ulikuwa unahubiri sio ya ukweli, ama wameikubali ama wameikataa, hiyo isikusumbue. Mungu anasema ya kwamba usiogope kutangaza habari zangu katikati ya maadui. Kama kuna kitu kimenisaidia mimi na kufanya nikafika mahali nimefika, ni kusimama na ukweli bila kutaka kujua ya kwamba huyu ni rais, huyu ni mwanajeshi, huyu ni mama yangu, huyu ni mke wangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mwajiri wangu. Hapana, hiyo sifanyi. Injili ambayo ninahubiri, sihubiri nikiangalia kiwango cha mtu, nisema kwamba huyu ni mzazi wangu, sasa hii nikimhubiria hivi nitakuwa namwaibisha, hapa nitakuwa nafanya jambo ambalo si la heshima. So hiyo ni maoni ya watu. Ninaposimama kuhubiri injili ya ndoa, mama yangu akuwe pale, baba yangu akuwe pale, anti yangu akuwe pale, anko yangu akuwe hapo, babu yangu na nyanya zangu akuwe pale, mwajiri wangu akuwe pale, rais akuwe pale, wanajeshi wakuwe pale, kila aina yote ya mwanadamu akuwe pale. Ile injili nitaihubiri hivyo. Sitasema ya kwamba sasa vile mama yangu ako hapa, so kuna maneno ambayo siwezi kutaja mbele ya mama yangu, nitamkosesha heshima. Sasa hapa kuna babu yangu, sasa hapa kuna mwajiri wangu.
So hapa kuna watu ambao wamenishinda masomo, hawa ni matajiri kuniliko. Hiyo injili sihubiri. Hiyo sikuitwa hivyo, ni ngumu. Ndio maana itakuwa ngumu sana mtu kupenya mahali penye niko na ukora wa injili, inakuwa ni ngumu. Hiyo nakuhakikishia, kwa sababu watu wamekuja katika injili na maoni na wanataka wasikizwe. Watu wanakuja kwa injili na mawazo yao na wanataka wasikizwe. Ukifuatilia katika maandiko wakati wa mitume, hao ndio wamehubiri injili ya mwisho. Walipokuwa wanahubiri, watu walitoa maoni mengi sana kwa injili ya mitume, na hata wengine walikataa baadhi ya vipengele ambalo mitume walihubiri. Sio mitume tu, hata wakati wa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa kimwili, alihubiri injili ingine ikakataliwa na wanafunzi wake. Sasa wewe unafikiri Yesu anahubiria mwanafunzi wake, mtu ambaye ni pastor, bishop, apostle, mwinjilisti kama mimi, anakataa injili ya Yesu ambao ndio ukweli, anataka maoni yake? Unafikiri huyu ndio mtu ambaye Yesu anaweka mawazo yake pale kumsikiza? Yesu alihubiri injili ya ndoa mahali mpaka wanafunzi wakamwambia, kama hii ndio injili, basi kipengele cha ndoa kitolewe. Sasa wanafikiri ilikuwa ni injili ya mchezo? Yesu alihubiri injili mpaka Mafarisayo na Masadukayo wengine wakaamua kumtafuta na kutaka kumuua, na walikuwa na maoni ya kusema ya kwamba hajahubiri vizuri. Usiwahi hubiri injili ukiangalia maoni ya watu. Usihubiri injili ukiangalia vile watu wanawaza, hautahubiri injili. Na hiyo ndio kitu imenisaidia mimi nikisimama kuhubiri injili, sileti ujumbe ambao utakufurahisha wewe. Ule ujumbe utakufurahisha kama wewe umekubali ya kwamba ni ujumbe wa Mungu na unakuja kukufurahisha, ukausikie, ukakutengeneze. Lakini ukifikiria nitakuletea ujumbe ambao utakufurahisha na haukai katika njia za Mungu, wewe itakuwa ngumu sana katika safari. Nakuhakikishia. Lazima tufike mahali tujue wale watu ambao tumeitwa na Mungu. Hatukuji kuhubiri injili ili kila mtu aseme kwamba amina. Hapana. Hatukuji kusikiza injili ya kwamba watakuja kututolea maoni na mawazo yao ndio tuone ya kwamba ile injili ambayo tulikuwa tunahubiri ni ya ukweli. Hatuhubiri injili tuungwe mkono. Hubiri injili ya Yesu, mwenye atakuunga mkono atakuwa amekubaliana na hii injili ya kwamba ni amina. Lakini ukihubiri injili ukiangalia wenye wanakuunga mkono, ukihubiri injili unataka kusikia kila mtu asema amina, ni ya ukweli, mpendwa, injili itakushinda. Lazima ufike mahali ujue ya kwamba injili ni Mungu, na Mungu anapoleta ujumbe, ujumbe ule unakuja kushughulikia pastor, ujumbe ule utashughulikia mimi mwinjilisti, utashughulikia bishop, utashughulikia president, utashughulikia kila mtu anayeishi katika hii dunia. Injili yoyote inapokuja inakuja kusaidia ule mtu, sio ya watu wengine. Lakini shida ambayo nimeona katika hii injili siku ya leo ni ya kwamba watu wanataka wahubiri injili waungwe mkono. Hiyo wachana nayo. Kama wewe ni mhubiri unataka kuhubiri injili waungwe mkono, wachana na hiyo injili kabisa. Ezekieli aliambiwa na Mungu, nimekutuma endo uwahubirie, wasikie, sio wakubali. Chenye Mungu anataka unapohubiri injili watu wapate ujumbe wako, uwaingie basi. Waseme ya kwamba huyu ndugu amehubiri akasema ya kwamba uzinzi ni mbaya. Wakutolee mistari ya kwamba Daudi alioa wake, wakutolee mistari ya Abrahamu, wakutolee mistari ya Solomoni, wakutolee kila aina yote ya mistari za watumishi wa Mungu waliooa mabibi wawili, watatu, wanne, kusema ya kwamba chenye umehubiri sio ya ukweli, wachana na hao watu. Wewe hubiri injili, songa mbele. Ninakwambia ukichanganya injili na mawazo ya watu, wacha nikwambie, Yesu mwenyewe, wacha nitumie Yesu, wachana hata mitume na manabii. Yesu mwenyewe alihubiria wanafunzi wake, nimekuambia, akawaambia unapooa hakuna talaka, hakuna. Akaeleza ya kwamba na kuna watu hawataoa kwa sababu walizaliwa hivyo, na kuna wale hawataoa kwa sababu wamejitenga na ufalme wa Mungu, wametengwa na Mungu kwa ufalme wake. Sio mapapa, sio masista, hawa ni watu wametengwa. Na ujue katika Biblia mzima tunapata Paulo na watu wengine wachache waliokataa kuoa wakatengwa na Mungu kwa hiyo kazi, na hawakuchukua bibi ya mtu.
Hawakulala na msichana wa kanisa kwa kwaya. Hawakuenda kwa kanisa wakachukua wasichana wadogo wa shule wakafieka. Hapana, walitunza neno la Mungu kwa sababu walikuwa wametengwa. Hawakujitenga wenyewe, hawakutengwa na watu. So Mungu akasema ya kwamba kuna wale hawataoa kwa sababu walitengwa kwa sababu ya Injili, na kuna wale hawataoa kwa sababu walizaliwa hivyo, na kuna wale hawataoa kwa sababu ya wanadamu. Hey. Wanafunzi wenyewe wakina Petro walikuwa hapo, wakina Yohana, Andrea, Bartolomeo, Judas, wakasikia Injili wakaambia Yesu, kama hivyo ndivyo iko, basi mambo ya kuoa tuache. Yesu aliwaambia kuoa ni mambo ya kifo. Hiyo injili ilikuwa ngumu kwa nani? Kwa mimi mwinjilisti. So injili imekuwa kwa mimi mwinjilisti. Ninaanza kutoa maoni, hapana, Yesu angehubiri hivi, unajua hapa angesema hivi, hata angeangalia maisha ya Daudi, alikaa aje na alikuwa mtumishi, alifanya mambo makubwa, hata Abrahamu ambaye ndio baba wa imani. Awachana hiyo story. Nakwambia ukichanganya injili na mawazo ya watu utaanguka. So kuna watu ambao unapowahubiria injili wanataka kukukujia na vile wanawaza, sio neno la Mungu. Chungana hao watu, watakukujia na mistari zote na mawazo yao, watajitafsiria kukuonesha kwamba chenye ulikuwa unahubiri ni uongo. Usikubaliane na hao watu. Injili sio maoni. Hatuhubiri injili utuletee maoni yako kwa sababu tumekuambia ukweli na hautaki. Sasa tukubali, tukuruhusu ya kwamba chenye tulikuwa tunahubiri sio ukweli, tufuate maoni yako. Hatufanyi hivyo, na hiyo injili hatuhubiri. Yesu mwenyewe alihubiri injili kama hiyo, ikashinda Mafarisayo. Injili ilikuwa kali kwa Masadukayo. Injili ilikuwa kali kwa wazee wa kanisa, walimu wa sheria. Ilikuwa kali kwa makuhani. Injili ya Yesu. Sikia injili ya Yesu. Makuhani walikataa injili. Baadhi ya makuhani, baadhi ya Mafarisayo, baadhi ya Masadukayo na waandishi wa habari, wanasheria, wasomi walikataa ile injili, kwa sababu vile vipengele vyenye Yesu alitaka vishughulikiwe, akawaambia ukweli, hawakutaka. Walianza kutoa maoni, hapa angehubiri hivi. Hata wengine walianza kumkujia na mitego. Unaona? Wengine walienda wakakaa chini wakafomu vikundi, wakamkujia na maswali, wakaongea pale vile watamuuliza, lakini walipofika kwa Yesu walishindwa. Hawezi kushinda injili. Mimi nakwambia hata uende usomee teolojia yote umalize hii dunia mzima, ukae na watu walioanza teolojia, upande juu, ukuje na malaika, ukuje hapa duniani ujiunge na mapepo yaliyo katika hii anga, ukuje uchukue mapepo ya hii dunia hapa katika udongo, katika nchi kavu, ushuke kuzimu, utoke na Freemason na Illuminati, mkuje juu na majini na mapepo, maoni yenyu hatasikizwa. Hiyo na unafaa ujue hivyo. Na hii haijalishi ya kwamba wewe uko kwa serikali, Haijalishi ya kwamba wewe ni tajiri, haijalishi ya kwamba wewe ni shupavu kiasi gani, haijalishi. So kama unahubiriwa injili na unaikataa, unataka kuleta maoni yako, tafuta mahali utapeleka ujinga. Mimi nakuhakikishia, injili yenye utaletewa uikubali ni sawa, uikatai itabaki hivyo, lakini haitabadilishwa. Injili haitabadilishwa hata yodi moja. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba na neno hili halitabadilishwa hata yodi nukta moja kwa sababu ya maoni yangu. Mwinjilisti, pole sana. Bishop, pole sana. Apostle, pastor na prophet, pole sana kama unataka yodi moja ya injili ibadilishwe kwa sababu ya maoni yako. Wacha nikwambie mfano mwingine. Yesu alipohubiri injili katika hii dunia, aliambia watu ya kwamba nyinyi ni mbweha. Na aliambia nani? Herode. Saa hii hebu ambia rais ni mbweha, ambia mfalme yoyote ni mbweha ama malikia, kwa sababu amekataa habari za Mungu. Uone maoni ya wachungaji, maoni ya wainjilisti na mitume wenye wanaogopa wanasiasa, wenye wanaogopa watawala wa hii dunia, wanainamia mwanadamu. Uone vile watakwambia haujatumia lugha mzuri, umetumia matusi kwa hiyo injili. Yesu mwenyewe aliita Herode mbweha, mpendwa. Alitumia lugha gani? Akaita watu uzao wa nyoka, akaita watu umbwa.
Unafikiri alikuwa anaita watu gani? Wasomi wa hii dunia. Na kila mtu alikubaliana na hii injili ya Yesu. Yesu aliita watu umbwa, akawaita nyoka, akawaita mbweha, akawaita wapumbavu, hata mpaka wanafunzi wake wakina Petro. Siku moja akawaambia, kwa hiyo muda mmekuwa na nyinyi yote, yaani nyinyi wenyewe hamwezi mkajiombea na hata mkasimamisha hata hii dhoruba. Akasema sijawahi ona watu wapumbavu kama hao watu. Kwa ile muda wamekuwa na mimi saa hii hawafai kuwa wananitafuta mimi, wanafaa kuwa wamesimama katika pengo. Aliwaita wapumbavu. Yesu alipohubiri Injili akaambia watu ya kwamba mtakunywa damu yangu na mtakula mwili wangu, nyama yangu. Aliambia wanafunzi, mitume walitoroka, 60 of them. Na kila mtu alikuwa na maoni yake vile alitoroka. Wacha nikwambie ukweli, mhubiri wa Injili leo. Ile kitu imenifurahisha mimi katika Injili na inanifanya ninaendelea vizuri na nitaendelea kuhakikisha kwamba Injili hii itahubiriwa duniani kote, ni kukataa kufuata maoni ya watu. Siwezi kufuata hata ikuwe maoni ya mchungaji, lakini hayaambatani na sio Injili, sifuati. Wachana maoni ya mchungaji, maoni ya mama yangu mwenyewe, baba yangu, maoni ya babu yangu, maoni ya rais yeyote, maoni ya mtu yote mwenye amesoma, ako na barua zote, amefika mahali amesema masomo imefikia mwisho. Hiyo ni maoni, sio Injili, sifuati. Hiyo nakuhakikishia. Hiyo ndio kitu ambayo imenisaidia. So mimi chenye nafuata peke yake ni Injili. Lakini ninaposikia mtu amehubiri Injili alafu unataka kuja na maoni yako kufuta ile Injili na kuikosoa, tafuta watu wengine wajinga kama wewe ukae nao wenye watakubaliana na hiyo upumbavu. Lakini mimi ninasikia Injili inaponikata kama mwinjilisti, ninakubaliana nayo. Ndio maana mimi nasikiza Injili za watu ambao wanahubiri. Sisikize Injili ya kanisa ambalo naabudu peke yangu. Sisikii Injili ya wale watumishi ambao ninataka, wale ambao naona ndio wazuri. Hapana, nasikia Injili ya mtu yoyote, mradi atakuwa anazungumza ukweli. Chenye amezungumza ukweli ndio nitafuata. Akizungumza mengine ya uongo, hiyo sifuati. Hata kama alianza na ukweli akafika mahali akaongeza ile uongo, ile uongo na wachana nayo. Lakini ukweli nitasema kwa hili lenye alisema, kwa hili lilikuwa ukweli na nitafuata. Mengine yale ndio mimi sijui. Lakini mtu atahubiri injili ya ukweli alafu aongee uongo, ahubiri ukweli 9 alafu aongee uongo 100, alafu nisimame niseme ya kwamba injili yote ilikuwa ya uongo. Mimi sifanyi hivyo. Nitasema kwa kila kipengele ya kwamba hiki kipengele chenye alihubiri hiki kilikuwa ni ukweli, na hiki nacho ndio mimi sikuelewa, hapa ndio mimi niko na shida, nitafute nijue ya kwamba kweli ni ukweli alihubiri mawazo yake, nimsaidia wachane nayo. Lakini kwa kanisa siku ya leo, hubiria watu, hebu tukana watu, ukisema ya kwamba ni mbweha, watasema hii ni injili ya matusi. Yohana Mbatizaji mwenyewe aliwaambia nyinyi, nani ambaye amewaroga nyinyi, uzao wa nyoka nyinyi? Mnakataa kutubu dhambi, mkae maisha matakatifu. Sasa mnaona ya kwamba kuna ghadhabu inakuja, watu kuchoma kwa moto, mnakuja mubatizwe kwa sababu mnaogopa ghadhabu ya kwenda jehanamu. Si ya kwamba mnaogopa kutubu, muachane na dhambi, mkae maisha matakatifu. Mimi nakwambia tu kweli, kama wewe ni mhubiri, ninakusaidia tu kama ndugu yangu na kama dada yangu, kama tu mama yangu, nakusaidia mhubiri yoyote dunia mzima, ya kwamba unapohubiri injili, cha kwanza hakikisha pia wewe mwenye kuleta hiyo injili inatoka kwa Mungu. Ukileta mawazo yako ndio kitakuumania. Ukileta ukitaka kuhubiri vile vitu ambavyo vinakufurahisha wewe, itakuwa ngumu kwako. Hiyo nakuhakikishia. Lakini ukisimama kwa pengo, usihubiri injili ambayo Mungu anataka, mke wako akatae injili, usikuwe na shida ati mke amekataa injili, bwana yako amekataa injili, sijui watoto wako wamekataa injili, sijui pastor wako nani alikwambia? Mimi nihubiri injili mke wangu akatae, nihubiri injili watoto wangu wakatae, nihubiri injili kanisa mzima mahali naenda mahali wale ambao nimeenda kuhubiri pale wakatae, serikali yote mzima, dunia mzima, kila mtu akatae ile injili. Mimi sina shida. Mimi hainisumbui. Mimi kazi yangu ni kuleta injili. So watu ambao watakubaliana nao ama wakatae, mimi hiyo hainisumbui. Na sisikizi maoni yao ambao sio ya Mungu, nasikiza injili. So ukinikujia na kuniambia kwamba tufanye hivi na fanye hivi, niletee injili, usiniletee maoni yako. Kuna tofauti ya injili na mawazo ya kibinadamu ambayo ni mavi. Paulo mwenyewe anasema nini? Nimekuja kugundua ya kwamba mambo yote niliyofanya kabla sijamjua Kristo, Paulo anasema nini? Ilikuwa mavi. Hiyo mavi ni gani? Mawazo ya kibinadamu, maoni ya kibinadamu ni takataka na ni mavi. Paulo mwenyewe anatuambia hivyo, na ni ukweli. Si ati kwamba ni Paulo amesema, na tubakie pale. Hiyo ni ukweli. Mimi nakwambia ukweli, kwa sababu tunahubiri injili wakati tunaambia watu ya kwamba hapana, msikuje kwa kanisa kama mmevaa uchi. Hey, hiyo sio tabia mzuri. Hajahubiri vizuri. Ukihubiri kwa kanisa useme ya kwamba mtu kuja kwa kanisa kuonesha watu matako yako, watu hawataki matako itajwe na kanisa matiti isitajwe. Lakini kwa shule watoto hawa ambao tunasema ya kwamba tunawafundisha vibaya kwa kanisa, tumefanya vibaya kutaja matako na matiti kwa kanisa. Kwa shule wanafundishwa kila sehemu ya mwili na wanaambiwa inafanya kazi gani. Lakini kwa kanisa tukiwaambia kwamba hamtakuja hapa na matako ikiwa wazi na matiti ikiwa wazi, sasa huyo pastor amefanya makosa kutaja matiti mbele ya watu na matako. Hiyo ni dhambi. Huyo hajahubiri akitumia hekima. Na kwa shule ndio anafundishwa, na hata hawajafika kuoa na kuoleka, lakini wanaanza kufundishwa hata sehemu za siri, watu ambao hawajafika kuoa na kuoleka. Sasa hiyo shule turuhusu, lakini kwa kanisa kukemea hii dhambi ya kwamba hapo hatujatumia lugha safi. Wapendwa, acha nikwambie, mimi mambo ya maoni ya mtu ni ngumu. Mimi nao ukijaribu kuleta maoni kwangu, hiyo naye nakuhakikishia mbele ya mbingu, dunia, nchi kavu na bahari, sifuati maoni ya mtu. Injili ambayo ninahubiri, sitahubiri injili nikiangalia kiwango cha mtu, sihubiri injili nikiangalia watu wako pale wako na miaka ngapi. Hapana. Mwanamke mzinzi alipopatikana, wakaficha ule mume, wakaleta yeye kumhukumu, wampige mawe afe. Yesu alisema nini? Akasema, mimi sitakuhukumu. Na mtu yote ambaye hajawahi fanya dhambi akuwe wa kwanza. Watoto walikuwa pale, kila mtu alitoroka. Watoto walitoroka. Yesu alihubiri injili kila mahali, watoto wakiwa wasiki injili. Hatuwezi kuhubiri injili tukisema ya kwamba ati injili tukihubiri hivi kuna watu tutawakwaza, kuna watu watatoroka kanisa. Wacha nikwambie, ninapomalizia injili, mtu yote ambaye nitahubiri injili kwa kanisa atoroke, huyo mtu hakuwa ameokoka. Huyo mtu hakuwa na habari za Yesu, ama huyo mtu hayuko tayari kwa ukweli. Yesu mwenyewe alihubiri injili aya, akahubiri na 72 disciples wake, watu ambao ni mabishop ma 60 walitoroka, na akaambia Petro, fuata hao. Petro alisema hakuna mahali naenda, kwa sababu naenda wapi? Wewe ndiyo uzima, wewe ndiye injili, wewe ndiyo ukweli. Wangapi walitoroka? 60. Wewe unafikiri namba ya mchezo? Wewe unafikiri out of 72 60 watoroke? Wewe unafikiri na kila mtu ako na maoni yake kukataa hiyo injili ambayo umehubiri. Alafu uko pale ati pastor ulimhubiria injili, pastor yako hakukubaliana na ile injili, sijui bishop wako hakukubaliana, sijui sheria za kanisa yenu hazikukubaliana. Mimi sihubiri injili nikiangalia sheria yoyote. Sihubiri injili nikiangalia sheria ya kanisa ama sheria ya nchi. Nahubiri injili ya ukweli. Hiyo ni kitu najua. Ikipata rais imsaidie, ikipata mwanajeshi imsaidie, ikipata mwinjilisti kama mimi na mtume na nabii na pasta na mwalimu na mwimbaji na mtu yoyote ambaye ameokoka na mwenye hajaokoka, ile injili itamsaidia. Hiyo ndio injili nahubiri. Sihubiri injili ya kusaidia pasta peke yake, injili ya kusaidia mtu yoyote ambaye anaishi katika hii dunia. Na ile injili nahubiri, ninajua ya kwamba nimejiunganisha na Mungu na yeye ndiye anaileta kupitia kwa mimi kama chombo chake, na niamina. Wewe ukubali ukatae, hainisumbui. Ati ulienda mahali ukahubiri injili watu wakakataa kanisa mzima, sasa ulikuja ukafadhaika. Mimi hata dunia mzima, mimi nakwambia hata dunia mzima mkatae ile injili nahubiri, mimi sina shida. Cha maana mumesikia, tutangojea hapo mbele matokeo. Sihubiri injili ati lazima ati mkubali. Nani alikwambia tunahubiri injili ukubali? Nahubiri injili usikie maamuzi yako juu yako. Sihubiri injili uniunge mkono ndio nione kwamba chenye nilikuwa nahubiri ni sawa. Nahubiri injili ya ukweli ikufikie, maamuzi ya kukubaliana na hii injili iko juu yako, ama ya kukataa hiyo injili iko tu juu yako, lakini injili ile imehubiriwa imebaki amina, na hakuna chochote kitabadilisha ile injili kwa sababu ya mawazo yako na maoni yako. Yesu aliambia watu ya kwamba, kusema ukweli ya kwamba msipowacha ujinga hamwezi kutembea na mimi. Angalia hata mitume. Mitume alihubiri injili, hata tu mtu kujiunga katika ile kikundi yao haikuwa rahisi. Lakini siku hizi mtu anaamuka tu anajiingiza kwa kanisa, amesema ametumwa na Mungu, anakaa pale, hakuna hata kitu chochote anafanya. Ni masengenyo mwaka mzima, ni vita, ni mabishano, kila kitu. Nakwambia hakuna kitu anafanya ya kuonesha kwamba kweli ameokoka. Na ndio mtu ambaye kila siku ni maoni, ni maoni. Mumeimba hivi, anako na maoni yake ambayo hata sio ya kimungu. Anakuja hata kukosoa waimbaji, yeye mwenyewe hata hajui mambo ya uimbaji, hayuko tayari kwa wokovu. Anakuja kukosoa mahubiri, hata mambo ya mahubiri haelewi, injili yenyewe hajui. Ndiye anakuja kungojea watu kuwakosoa. Mimi ninakwambia injili ambayo ninahubiri mkosoe dunia mzima, alafu tena muikatae. Hiyo injili ndiye nitahubiri. Injili ambayo ninahubiri, mke ambayo ninakaa naye na watoto, wazazi wangu na kanisa mzima ya Kenya na dunia mzima, kila mtu akatae mtumishi, watumishi wote wainuke, maapostoli, mapasta wakatae hiyo injili, wasema hatutaki injili ya huyu mwinjilisti, sina shida, nitaihubiri hiyo. Lakini siwezi enda kusikiza maoni ya watu yanifanye niwachane kuambia watu ukweli, ati hapa sijatumia lugha fasaha, sijui hapa najua sijatumia hekima, sijui hapa. Yesu hakutumia hekima wakati aliita Herode mbweha. Yesu hakutumia hekima wakati aliambia wanafunzi hajaona watu wajinga kama hao. Yesu hakutumia hekima wakati aliita watu nyoka, mbweha. Mitume hawa wakati walihubiri Injili. Mganga akakuja kwa Peter na Simoni ya kwamba anataka kununua kipawa cha Mungu. Walimwambiaje? Wewe na pesa zako jehanamu. Nani amekwambia kwamba vipawa vya Mungu vinanunuliwa? Bwana, tusihubiri tu injili ile ambayo tunataka ya kutufariji. Injili ambayo hata sasa tukiwa tumekosa, tunataka injili ambayo mtu atakuja atubembeleze. Wapendwa tu, ninawasihi tafadhali muachane na masengenyo, tunawaomba tu mtumie lugha mzuri, tunaomba tu kujeni kanisani mapema, msimame na mchungaji, mtoe zaka tulipe kanisa. Hiyo ndio injili mnataka ya kubembelezwa. Hiyo achana nayo, hiyo tafuta mahali ingine. Injili tunakuja kukuambia ukweli bwana. Hiyo injili ndio itakubembeleza. Ukikataa kubembeleza na injili na kufarijiwa na injili, atunataka mimi nikubembeleze, toka toka laini yangu. Mimi nakwambia tu ukweli. Kama utataka nikuhubirie injili ambayo itakubembelezwa katika dhambi yako, nikatae kukwambia ukweli, nikuje na lugha mzuri, uendelee kuogelea katika dhambi, pole, sio mimi. Toka kwa laini yangu. Tafuta laini ya watu wengine ambao watakubaliana na hiyo. Mimi laini yangu ni kuambia tu watu ukweli. Hata mimi mwenyewe ni kujiambia, hata mimi mwenyewe. Kwanza ninapokosa, sitaki, usikuje kunifariji. Mimi nachukia mtu ambao mimi nimekosa, niko katika dhambi, sifanyi mzuri, alafu anakosa kuniambia ukweli ati kwa sababu mimi ni mwinjilisti, anataka kuja kunifariji. Nachukia mtu kama huyo. Anaanza kuja kuniita mtumishi wa Mungu, hiyo ni mambo ya kawaida, hii ni mambo ilitendekea Paulo. Hapana. Mambo ilipotendekea Paulo haikuwa inafaa. Mahali Paulo aliangukia na Daudi, mahali Petro alikosea na Andrea na Timotheo, haikuwa tena mimi nikuje nirudie hiyo makosa. Nikiwa nimekosa, wewe niambie tu, utakuwa umenisaidia. Sio kuenda kuweka mahali kikao mnikalie, sijui nimefanya makosa na hamkuje kuniambia. Ni upumbavu wapendwa. Kuja nipigie simu nieleze. Mimi ni mtu ambao nasikia injili ya ukweli na nafuata. Lakini uongo tu hapo na hapo itakuwa ngumu. Uongo ndio hautapenya. Hiyo nakuhakikishia. Na ukijaribu kunifariji katika dhambi, ninajua kwamba wewe umeniogopa na wewe haunisaidii. Mimi nikiwa nimekosa mimi mwenyewe hata ninajua ya kwamba hii nayo ni makosa. Lazima nikubali. Licha ya kwamba mimi ni mwinjilisti na ninahubiri injili. Kuna vitu huwa nakosea, lazima mimi mwenyewe nikubali hapa ni makosa. Na hata wewe kama Mungu amekufunulia, kuja kwangu mapema, nipigie simu kama uko namba yangu, unieleze ya kwamba hapa na hapa nimekosa. Bora tu ikuwe ni injili. Ikiwa maoni yako ndio itakuwa shida na mawazo yako. So nataka nimalize nikikwambia hivi. Hubiri injili, ujue ya kwamba injili sio maoni ya watu na injili sio mawazo ya watu.
Injili ni Mungu mwenyewe, neno lake bila anataka kuhubiria watu hivyo. Wakikataa wachana nao, wakikubali wewe ni sawa. Faida ni kuwa umeenda hasara gani? Wewe mtu akikataa injili umeenda hasara gani wewe binafsi? Wewe kuileta. So wewe tayari umeshalipa mshahara, umehubiri. Mimi nashangaa ati umehubiria mtu amekataa injili na kusumbua. Sababu gani? Wachana naye. Wewe utalipwa kwa hiyo kazi umefanya, ule atalipwa kwa ile kukataa. Lakini injili ya Mungu haitapunguzwa kusikiza maoni ya wanasiasa kwa bunge. Injili ya Mungu haitasikizwa na katiba, ati katiba ya Kenya imepitia kitu fulani ya ujinga, ati injili sasa tupunguze na tukubaliane na maoni ya hiyo katiba. Nakwambia haiwezekani. Mimi nakueleza tu kweli. Injili hii hatutaipunguza ati kuna sheria imetokea sijui Amerika, sijui Bangladesh wanasema nini, sijui Iran wanazungumzia nini, hawataki mtu aende kuhubiri habari za Yesu. Sasa tupunguze injili kwa sababu ya katiba ya Iran. Mimi nakwambia injili ni ngumu. Kama uko tayari kwa injili, injili itakukalia ngumu bwana. Lakini ni tamu kwa ule mtu ambaye amekubaliana nayo. Ni mzuri, inasaidia sana. Hautatishwa na mtu yeyote. Utakaa kwa hii dunia ukiwa free. Utakaa kwa hii dunia ukiwa unafurahia, kwa sababu umekaa katika ukweli na hakuna mtu anakutisha. Hata Mungu mwenyewe anasemaje kwa Waroma? Anasema hata serikali tu ya dunia hii haina shida na yule mtu anayekaa kwa ukweli. Hata serikali inajua ukweli, hata wakipingana nayo. Wakina Ahabu walikuwa wanapingana na ukweli. Wakina Herode, Nebukadnezar walipingana na ukweli, lakini mwisho wake waliaibika wote. Hakuna hata mfalme mmoja aliyepingana na ukweli na akashinda. So mtu asikusumbue. Maoni ya watu waliosoma, maoni ya watu kwa bunge, maoni ya watu sijui chama cha AU, sijui maoni ya wazee ECOWAS, sijui maoni ya chama cha dini, maoni sijui ya religious what, isikutishe. Usihubiri injili ukiangalia chama cha dini kinasema nini. Chenye kinasema ni injili, basi kubaliana naye. Lakini kama si injili, tupeleze vitu mbali, tupo huko kando. Wewe hubiri injili bwana. Hapo ndio mahali tumefika. So na kuacha neno moja kwamba injili sio maoni ya watu. Jitenge na maoni ya watu, because watu wanataka vile vitu ambavyo vitawafurahisha. Na hiyo ndio vitu vilisumbua injili tangu mwanzo wakati wa manabii. Manabii walipohubiri injili ambayo ni ya kukemea watu dhambi na kuwakosoa na kuwaambia wakae katika maisha matakatifu, walikwaza watu wengi. Hiyo injili haikuwa inapenya, lakini injili ya kukuambia utaenda ng'ambo, utabarikiwa, utasoma ufaulu hata ukiwa katika dhambi, hii ni injili ya mashabiki. Lakini injili ya kukuambia tubu rais, wewe mwanajeshi tubu, wachana na kuchukua pesa na kuingizia watu katika mlango wa nyuma, wewe polisi wachana na hongo. Hii ni ya wachache. Sio wengi wataihubiri, sio wengi. Hutaenda kwa police station kuhubiria polisi ya kwamba wachana na hongo kama Mungu hajakuita wewe. Hata wewe mwenyewe hautahubiri, utaona ya kwamba una risk maisha yako. Lakini mimi nikiingia kwa barracks nipate wanajeshi wamekosa, nitawaambia. Nikienda police station, nikienda mahali pote kuna magaidi wamekosea, siwezi nikawacha, lazima watoke hapo wakijua makosa yao. Hiyo ndio kazi yangu. Mambo ya kuniambia kwamba ninahatarisha maisha bwana, hii wewe my friend, Mungu aliyeniita huyu alijua ya kwamba amenipatia hii kazi, na yeye ndiye aliniita akanipatia hii mwito ya kwamba ni deal na kila mtu anayeishi katika hii dunia, nimwambie ukweli bila kuangalia cheo chake, na hivyo ndio Yesu alifanya. So kama ulikuwa unahubiri injili ya ukweli na unasikia maoni ya watu yanakuja kukosoa ile injili, alafu unataka kurudi nyuma kuanza kuhubiri uongo, wachana hayo maoni. Wewe endelea mbele. Haijalishi nani wamekataa ile injili, wewe hubiri injili, na injili sio mawazo ya watu na sio maoni. Injili ni neno la Mungu. Wale ambao mnasikia huu ujumbe, unapokubariki, neno ni moja, kupeana kwa mwingine ukamsaidie, naye pia atapeana kwa mwingine. Injili hii inahubiriwa na tunaweka katika mitandao mitatu: Facebook hapa channel ni Believe Obey, TikTok Believe and Obey Jesus Only, na YouTube Believe and Obey the Only True God. Hizo ndio mitandao mitatu injili hii inawekwa kupatia wewe uwezo wa kuisikiza vile unataka na kuamua vile unataka, na wewe mwenyewe kuona utafanyia nini hiyo injili, lakini mradi imeshahubiriwa, imeisha hivyo. Uikatae uikubali, imeisha.
Na itakuwa ni mzuri. Mungu awatende mema na wabariki wote ambao mmefuatilia ujumbe, na mahali ambapo utakuja kuupata ujumbe huu kama huko hapa live ukiupata, Mungu akubariki unapoupata, na tena we mwenyewe uone huu ujumbe utakusaidia kufanya nini. Lakini zaidi ya yote, Injili sio mawazo na maoni ya kibinadamu. Mkawe na wakati mwema. Mungu awatende mema.